Bwana alisema na mimi niseme na wewe kwa kifupi.
God spoke to me to talk with you briefly.
Agano la nguvu za ujanani. Nimewaandikia ninyi akina baba, sema amina, kwa sababu mmemjua yeye tangu siku. Ukiwa baba, yani ukishakuwa baba lazima uhakikishe unamjua Mungu.
When you become a father, make sure you know God.
Umenisikia ninachosema?
You hear this.
Anasema nimewaandikia ninyi akina baba
It says, I've written to you fathers, because
kwa sababu mmemjua yeye tangu mwanzo.
you have known him is from the beginning.
Na ndio maana ukiwa na baba ama mume asiyemjua Mungu, nyie msahaueni mafanikio.
That's why when you have father or a husband doesn't know God, forget about success.
Kwa sababu sifa ya baba lazima amjue Mungu.
Because the character of father, he must know God.
Na si amjue Mungu sasa hivi.
Not only God knowing now,
Anasema amjue Mungu tangu mwanzo.
but should know God from the beginning.
Anasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
I've written to you fathers because you've known him who is from the beginning.
Nimewaandikia ninyi vijana
I've written to you young men because you are strong.
kwa sababu mna nguvu. Hebu rudia nyuma yangu, sema kwa sababu mna nguvu.
Because you are strong.
Hebu sema kwa sauti, kwa sababu mna nguvu.
Because you are strong.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu.
I've written to you young men because you are strong.
Na si tu kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
Not only because you are strong, and the word of God abides in you,
nanyi mmemshinda yule mwovu.
and you have overcome the wicked one.
Kijana kweli kweli lazima awe na sifa tatu.
A true young person must have three characters.
Kijana lazima awe na sifa tatu.
A young man must have three attributes.
Sifa ya kwanza, lazima awe na nguvu.
The first must be strong.
Nitazungumza, ndio maana leo nazungumzia habari ya agano la nguvu ya ujanani.
Let's not talk about the covenant of the power of the youth.
Anasema,
It says,
rafiki yangu, sikupati bwana, hebu jitahidi. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu moja, sifa ya kijana ni nguvu.
I've written to you young men because one of the character is that are strong.
Na ndio somo langu la leo. Sifa ya pili ya kijana, anasema neno la Mungu linakaa ndani yako.
Another one, the word of God abides in you.
Hii ni sifa ya pili. Kijana asiye na neno
The youth without a word, the word of God inside of him.
la Mungu ndani yake ni kijana hatari. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
David says, in my heart I put your word, I shall not sin against you.
nisije nikakutenda dhambi. Vijana wengi wanaongoza kwenye mambo ya ajabu na ya hatari,
Many young people are leading in dangerous situations because inside of them there's no power of God.
kwa sababu ndani yao hakuna neno la Mungu. Wengi utaona wanatembea na wamama kabisa,
People are walking, running with women.
wanatembea na vitu vya ajabu,
Some people having affair with strange things.
wanafanya vitu vya ajabu, ni kwa sababu ndani yao hakuna neno.
They do strange things because inside of them there is no word. It
Anasema nimewaandikia ninyi vijana, moja, mna agano la nguvu za ujanani.
says, I've written to you young men, one, you have a covenant of the power of youth.
Mbili, mna agano ya neno la Mungu kukaa ndani yenu.
Second, you have the covenant of the word of God to be inside of you.
Tatu, mna agano la kushinda,
Three, you have the covenant to
kumshinda yule mwovu.
overcome the wicked one.
Sasa mimi leo sio kazi yangu kuchambua haya mambo matatu.
So I'm not going to analyze those three things.
Kazi yangu mimi ni kuchambua agano la nguvu za ujanani.
My work is to deal with the covenant of the power of the youth.
Anasema ninyi vijana mna nguvu.
It says, you are young people are strong.
Sasa kijana maana yake ana maagano matatu:
That means the youth are three covenants.
agano la nguvu za ujanani, agano la neno la Mungu kukaa ndani yake, na agano la kumshinda mwovu.
The covenant of the power of the youth, the covenant of the word of God, and the covenant of overcoming the wicked one.
Haya mambo matatu usipoyajua vizuri,
If you don't know these 3 points,
you will become one among the weak young men in the earth.
utakuwa ni mmoja wa vijana ambao ni wadhaifu sana.
Now, mimi leo acha tuangalie kwa habari ya agano la nguvu za ujanani.
So let's talk about the covenant of the power of the youth.
Na nitakutajia chanzo kimoja cha nguvu za ujanani.
And I'll mention to you one source of power of
Kuna mtu ananisikiliza? Agano la nguvu za ujanani
the covenant of the power of the youth
linafungamanishwa na mambo makuu matatu.
is connected with three major things.
Huwezi kuwa kijana mwenye nguvu
You can't be a strong young man
ni mpaka haya mambo matatu unayo.
unless you have these three things.
Jambo la kwanza, umefungamanishwa
The first, you are connected
na kuunganishwa na Mungu.
and you are conjoined with God.
Kijana mwenye nguvu na mwenye agano la nguvu za ujanani
A young man who is strong, and the young man with the covenant of the power of the youth is connected with God.
amefungamanishwa na Mungu. All power belong to you alone. Nguvu zote.
All the powers.
God is a source of power.
Mungu ni chanzo cha nguvu.
Kwa hiyo kijana ni dhaifu
So any young man is weak if he does not know, don't have God.
kama hana Mungu. Hata kama anapiga chuma
Even if they are lifting weights and the chest is wide enough,
na kifua kimetanuka hivi kama kuku wa broiler,
like a broiler chicken.
kama hauna Mungu,
If you don't have God, you are lifting weights
kunyanyua kwako chuma, maana watakutumia pepo mdogo.
because they will send to you a small demon.
Siku moja amekuja kijana mmoja aisee, amempofua macho wachawi.
One day came one young man, the eyes were blinded.
Yule kijana ukimwangalia namna hii, alikuwa ni trainer wa gym.
When you look at him like this, he was a trainer in a gym.
Kifua kimejaa na msuli.
The chain is full of muscles.
Lakini akutana na wanaume
But he met men.
hawajui kupigana, lakini kuna kitu akipulizia uoni tena.
They don't know how to fight. But when they breathe something upon you, you cannot see again.
That is how a man become blind.
Ndivyo hivyo alikuwa kipofu.
Listen, haijalishi unapiga chuma kiasi gani,
Sikiliza. Regardless how much weight do you lift,
haijalishi unakula sana kiasi gani. Kuna vijana wanakula
regardless how much food you eat, there are some young people eat a lot.
sufuria nzima ya ugali anamaliza mwenyewe.
They eat the whole pan of ugali.
Kwa hiyo ukiwa na nguvu za kimwili
So if you have physical power
na haujafungamanishwa na Mungu,
and you are not connected with God,
we ni dhaifu sana.
you are very weak.
Yule kijana alikuwa ni mtu anayesimamia gyms,
That young man was a person supervising a gym, but he was bewitched, he lost sight.
lakini alilogwa haoni. Huyo ni mmoja. Mwingine waliniletea ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye madini, migodi.
They brought me another one who was working in the mines.
Wangapi wanamkumbuka? Alikuja a gentleman.
He came, alikuwa mtanashati.
Ukimwangalia namna hiyo unasema hili ni jitu.
When you look at him, you say, this one is a real giant.
Lakini kwa sababu hakuwa na nguvu za Mungu,
But because he did not have power of God,
suddenly he become blind.
ghafla tu akawa kipofu.
Agano la nguvu za ujanani limefungamanishwa na Mungu uliye naye
The covenant of the power of the youth is connected to God you have, not your own hard working.
na si bidii ulizonazo. Namba moja. Namba mbili,
Second,
agano la nguvu za ujanani
the covenant of the power of the youth
limefungamanishwa na malezi.
is connected with the upbringing.
Wewe, malezi, malezi.
Upbringing. Upbringing.
Hapa naongelea malezi ya kiroho na ya kimwili.
I'm talking here spiritual and physical upbringing.
Naomba unitazame usoni, daktari. Hivi unajua moja kati ya challenge kubwa kwa vijana ni kuwalea?
Do you know one of the challenges for youth is how to...
Ukishafika level ya ujana hutaki kulelewa tena. How many of you believe what I'm telling you?
Wangapi mnaamini ninachokisema?
Mnyooshe kwa sababu nyinyi ndo waanga. Okay. Moja kati ya kitu ambacho kijana hawezi kukubaliana nacho, na akikubaliana nacho ni kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu, ni malezi.
One of the things that youth will not accept is that upbringing.
Na vijana wengi hawajajua moja ya nguvu za agano la ujanani ni malezi.
And many young people don't know one of the covenant of power of the youth is about mentorship.
Kijana yeyote anayeignore malezi
Any young man who ignores mentorship, he has got no covenant of the power of the youth.
hana agano la nguvu za ujanani. Kwa sababu kwenye malezi kuna mambo matatu.
Because it is in upbringing, there are three things.
Moja, kuna kufundishwa.
One, there is teaching.
Kumbuka kuna nguvu utakuwa nazo kwa sababu ya maarifa ulionayo.
Remember, you shall have certain power because of knowledge you have.
Because power is direct proportional to knowledge.
Kwa sababu nguvu inalingana kabisa na maarifa.
You cannot have power beyond your knowledge.
Huwezi kuwa na nguvu zaidi ya maarifa yako.
Yesu alipotaka kumcommission Petro mamlaka,
When Jesus wanted to commission Peter authority,
alitaka Petro ajue kwanza yeye ni nani.
he wanted Peter first of all to know who he was.
Akamuuliza, mimi ni nani?
He asked him, what do people say I am?
Watu wanasema huko mtaani mimi ni nani? Watu wote walinyamaza.
All people are quiet.
Petro akasimama akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter stood and said, you are Christ, the Son of God.
Hapo hapo Yesu akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Jesus said immediately, on this rock I'll build my church.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Your knowledge is direct proportional to your power.
Maarifa yako yanalingana na nguvu zako.
Nisikilize, takusaidia.
Listen.
Moja ya challenge kubwa sana katika ujana, na mimi sinakwambia,
One of the challenges in the youth,
hasa umri fulani hivi,
especially a certain age,
hauwezi kuwa na nguvu, agano la nguvu la ujanani, halo, bila kuwa na walezi. Muulize Esther, atakwambia. Do you know Esther was very powerful as a young person because of the mentorship of Mordecai. So kama we ni kijana na hauna malezi yoyote, you don't have power. It is easy for you to be defeated. Na ujana huo ukishajitokeza namna hiyo unakuonyesha kwamba usisikilize watu. Mama yako unaweza kumdharau, babako unaweza kumdharau, watoto wako unaweza kumdharau, wachungaji wenzako, wachungaji wako unaweza kuwadharau. Yaani unajua ujana huo unakuja na ujuaji. Unakuja na ujanja. I can show you in the Bible how majamaa unaowaona ni majamaa wa imani. All of them, they were submissive to the mentorship, and that is why they were giant. Number one is Esther. Ni rahisi kumfurahia Esther, amefanya mapinduzi makubwa. Listen, hakuwa tu na agano. Nguvu za Esther zilifungamanishwa na Mordekai aliyekuwa nyuma yake. Kama ni kijana na hujaelewa nguvu ya malezi, you are weak. That covenant, lile agano la nguvu za ujanani mwako halitakuwa na nguvu. Kumbuka nimekwambia ujana ukija huo unakuja na ujuaji. Obviously, yani unaanza kuona maazana yanazingua. Haya mambo ni kuzinguana. Haya baba anasumbua. Kijana mmoja siku moja hata mimi alinifuata akaniambia, Evangelist, namna wakati tuko kwenye kanisa dogo kule, akaniambia namna unavyoongoza kanisa alitaka alikue, tuachie vijana uhuru. Alikuwa anataka vijana ni waruhusu waende bichi wakaogelee, wadandiane, wamevaa vichupichupi huko barabarani. Ndicho alichokuwa anakitafuta yule mpumbavu. And he said to me, how you mentor the church, it will never grow. Ananiambia kijana. And I say, hey, you never reach anywhere. Nguvu zako, agano la nguvu za ujanani limefungamanishwa na kitu tunachokiita malezi. Nani anakulea? Ukiona baba amekufa, mama amekufa, ndugu hawakutaki, wamekukataa, umebaki mwenyewe, ni hatari kijana kujilea mwenyewe. Find someone. Yes. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho anasema. Kuna vijana wengi wanajilea. Sio kama mnajua. How many of you know that? Mbona kama naongea mwenyewe? Wangapi mnajua kwamba kuna vijana wanajilea? Baba haelewi. Kwanza baba yamkini mlevi, mama kichaa. Yaani kila kitu, yani huwezi kumshirikisha mama yako wala baba yako chochote. Wako vijana wa namna hiyo. Ni muhimu ujue ya kwamba leo hii tunamfurahia Esther. My friend, there was a power. Ngoja nikushtue kingine. Musa alipotokea ni kwenye nyumba ya Farao. Malezi ya kwa Farao ni ya muhimu kwa nafasi ya Musa. Ni rahisi sana kufurahia Musa. Musa amefanya mambo makubwa, bahari ya Shamu imegawanyika, sijui nini nini. Kasome Biblia yako vizuri. Maandiko yanasema akakaa kwa Farao, akajua elimu yote na maarifa yote, akawa mwepesi katika usemi. Unamuona leo Musa, unamsahau Farao.
today you see Moses, you forget about Pharaoh.
Unamuona leo Esther, unamsahau Mordekai.
You see Esther, you forget Mordecai.
Unamuona leo Yesu, unamsahau Yusufu.
You see Jesus, you forget Joseph.
Kwa nini ilimlazimu Yusufu kubaki kwenye hatima Ya Yesu.
Why Why it took Joseph to remain in the destiny of Jesus.
Na hata Yusufu alipotaka kukimbia, Mungu akamkamata akamwambia usimwache Mariamu.
Even when Joseph wanted to run away, he was told, don't leave Mary.
Nisikilizeni vijana, huwezi kuwa na nguvu ya ujanani kama huna malezi.
You can't have the power of the youth if you don't have mentorship.
Kumbuka malezi yanakuja na vitu vitatu.
Remember, mentorship comes with three things.
Naongelea malezi ya kiroho na naongelea malezi ya kimwili.
I'm talking about spiritual upbringing and also physical mentorship.
Ukikwama mambo ya maisha, nani unamconsult?
If you miss things of life, where do you consult?
Sio kama unanisikia kitu nasema.
Do you hear what I'm saying?
Wengine yamkini wazazi wenu walishatwaliwa na Mungu.
Some of you, your parents have gone.
Sasa ndo kuna mambo ya maisha unataka kushirikisha nani, unaweza kwenda kufunuka kwake ukamwambia nina moja, nina mbili, nina tatu,
Who can you go share your things of life, telling I have 1, 2, 3?
nimepata mchumba, nimechumbiwa au nimechumbia.
I've got maybe a fiancé or what?
Nani unaweza kumwambia
Who to tell? Who can you share that information to?
kwenye ishu za kifamilia?
In the issue of family, but also in the spiritual issue, who is bringing you up?
Lakini pia kwenye ishu za kiroho, nani anakulea? Nasikia nisisitize hapa, agano la nguvu za ujanani limefungamanishwa na mambo matatu.
I'm here to emphasize here, the covenant of the power of the youth is connected through three things.
Jambo la kwanza ni kufungamana na Mungu.
One, to be connected with God.
Bila Mungu, haijalishi una nguvu gani, wewe ni dhaifu kama kijana.
Without God, regardless what power you have, you are weak, just as a youth.
Namba mbili, limefungamanishwa na agano la malezi.
Second, is connected with the covenant of mentorship.
Nani anakulea Esther?
Who is taking care of you?
Nani anakulea Musa?
Esther, Moses. Who is taking care of you?
Nani anakulea?
Who is taking care of you?
Yesu ni kweli we ni Mwokozi.
Jesus, truly your Savior.
Hivi unajua Yesu ililazimu akae karibu na Yusufu katika kiwango cha kujifunza kuranda,
It was forced Jesus to be close to Joseph to become a carpenter.
hadi akafundishwa kuranda.
He learned to become a carpenter.
Na baadaye wakasema huyo mranda mbao atatuambia nini huyo mranda mbao?
Later on they said,
You will never have power as a covenant
hautakuwa na nguvu kama agano
is until you are mentored.
mpaka umepata mlezi.
Malezi yanakuja na maonyo.
A mentorship come with a warning.
Na ndio maana malezi, vijana wengi hatupendi malezi, maana hatupendi kuonywa.
That's why many young people don't like mentorship, because they don't like to be warned.
Kipindi cha ujana ndo kinakuonyesha unajua kila kitu.
The period of adolescence show you that you know everything.
Yeah. You know everything.
Unajua kila kitu.
You can do everything
Unaweza ukafanya jambo lolote
and you cannot be warned.
na huwezi kuonywa.
If you are beautiful, you see you are beautiful more than your mother.
Kama wewe ni mrembo, basi unajidhania ni mrembo kuliko mama yako.
If you are handsome, you see yourself you are very handsome more than your father.
Kama wewe ni mtanashati, unajiona mtanashati kuliko hata baba yako.
So ni muhimu sana malezi, kwa sababu malezi yanakuja na maonyo,
So it's very important to have mentorship because it comes with the warning, it comes with instructions,
malezi yanakuja na maelekezo. Maelekezo sio maelezo,
not explanation, instructions.
maelekezo. Kuna tofauti kati ya maelekezo na maelezo.
There is a difference between instructions and explanation.
Wanaweza wakakwambia chukua hii speaker
They can ask you, pick this speaker, put it there.
weka pale, lakini wasikueleze kwa nini.
But they will not explain to you why.
Na watu wengi wanataka, hasa kwenye upande wa vijana, maswali yao ni mingi, anataka umuelekeze, umueleze.
So to youth, there are a lot of questions to be explained.
Kuna dimension ambayo binafsi nimetembea na Mungu, nimekuja kugundua Mungu mwenyewe binafsi huwa anatoa maelekezo na sio maelezo.
There is a dimension a person have been with God. I know God give instructions, not explanation.
Utakapotii maelekezo yake
Only when you obey his instructions, and then
ndipo utaona matokeo na utajifunza na utapata maelezo ya alichokuwa.
you will see results, and then you receive explanation of what he said.
Alimwambia Ibrahimu, mtoe Isaka.
He told Abraham, give your son Isaac.
Yale ni maelekezo yasiyo na maelezo.
That was instruction without explanation.
Hakumuonyesha kama kuna mtoto wa pili anakuja, no.
Did not show him a second born is coming.
So malezi huwa yanakuja na maelekezo
So mentorship come with instructions without explanation.
bila maelezo. Na ndio mahali ambapo vijana wengi wanashindwa utii,
There's a place where many young people cannot obey because don't obey.
kwa sababu hatutii wala hatujifunzi utii kwa vitu tunavyoweza.
We don't learn obedience by the things we can able to do.
Kwenye maisha usisubutu kujipima utii kwa vitu ambavyo unaweza.
In the life, don't assess your obedience to things you can do.
Hata Yesu mwenyewe Biblia inasema alinyenyekea na kutii hata mauti ya msalaba.
Even Jesus said that he humbled and obeyed to the point of death, death of the cross.
What makes Jesus obedient to his Father? It is the death of the cross.
Kinachomfanya Yesu kuwa ni mtii kwa baba yake ni kifo katika msalaba.
And you can remember he was not willing Go there.
Nakumbuka pia hakupenda kuchukua msalaba.
Namba 3,
Third,
kitu kitakachokufunganisha kwenye agano la ujana la nguvu
what will connect you to the covenant of power of the youth
ni mchakato wa kutengeneza tabia.
is the process of building character,
Mchakato binafsi wa kutengeneza tabia.
the personal strategy or process of character building.
Dunia hii kila unayemuona anatafsiri tabia.
In this world, whoever you see, interpret your character.
Alo, tukikuangalia na unayetuoni sura yako,
When we look at you like this, you don't see your face.
paka wanja unavyoweza, nyoa vizuri unavyoweza, but your character define you.
You can do all the makeup. You can cut your hair short. Lakini tabia yako inakutambulisha.
Alo, wangapi wananisikia kitu nasema?
Hello?
So if you never deal with your character, you never operate with the covenant of power.
Kama hautajenga tabia yako binafsi, hautatembea katika agano la nguvu ya ujana.
Yesu pamoja na kwamba alikuwa mwana wa Mungu, alipokuja duniani
Although Jesus was Son of God, when he came on earth, he created a character.
alitengeneza tabia ambayo na wanafunzi waliiona, wakagundua hii ni tabia.
And the disciples saw that this is a character.
Maombi ni tabia, mifungo ni tabia, mkesha ni tabia.
Prayers is a character. Fasting is a character.
Na hivi vitu vyote ndio vilimsababisha Yesu awe na nguvu.
Vigil is also a character. All these things made Jesus to have power.
Kutengeneza tabia.
Building character.
Kilichomwokoa Yusufu
What saved Joseph
ni mchakato binafsi wa kutengeneza tabia.
was personal process of creating character.
Na nakumbuka, ukitaka kujipima kutengeneza tabia, pima maisha yako ya sirini.
And if you want to assess yourself, look at your secret life.
Yaani tabia hazipimwi hapa kwenye jumla ya wanakwaya.
Character is not assessed in terms of generalization.
Hizi ni mbwembwe tu. Hizi ni mbwembwe. Mahali ambapo hakuna kwaya na hakuna anayekuona.
A place where there is no choir, no one sees you.
That is your behavior now.
That's where there is your character.
If you want to test
Ukitaka kupima
how serious you are with your own character,
namna gani uko makini na tabia yako binafsi,
angalia ukiwa mwenyewe.
see when you are alone, no pastor is seeing you, your mother doesn't see you, your friends don't see you.
Mchungaji hakuoni, mama yako hakuoni, rafiki zako hawakuoni, kwenye simu yako, kwenye maisha yako ya sirini ndio yanatafsiri kiwango cha tabia ulichonacho.
In your phone, in your secret life, that interprets your level of character.
Nirudie hichi labda mmekidondosha. Nirudie hichi labda wamekidondosha.
Maybe you've dropped this one.
Pastor Ndomba, your character reflect you.
Pastor Ndomba, tabia yako inakuakisi wewe.
Tabia zinatutambulisha zaidi ya sura tulizonazo.
You know, our character introduces us more than our faces.
Na ndio maana kuwa makini sana watu, kuwa makini sana na tabia ulizonazo.
And that's why be very careful, be very, very careful with your character.
Kwa sababu tabia inaweza ni mzuri kweli usoni.
Because character, yes, in the face you're okay.
Una heshima kweli na kila mtu akikuangalia namna hii.
You have respect and all people look at you and respect that.
But your character can destroy you.
Lakini tabia yako tu inaweza kukuharibu.
Wangapi wamewahi kuona wale wazee ambao wana heshima, labda wana suti, wana lakini unakuja kusikia mambo yake machafu mpaka unasema tu.
How many people have seen old people, they have suits and everything, but later on you get information about how bad they are.
Ni mimi mwenyewe au na wewe? Au ndo wewe mwenyewe? Usikute ndo wewe nakuongelea. Wangapi wamewahi kusikia namna hiyo? Unamwangaza tu. Huyu Mungu amsaidie. Do you know why? No matter how you'll put yourself smart,
Haijalishi namna gani unakuwa mtanashati.
the only way to put yourself smart is to make your character smart.
Namna pekee ya kujifanya mtanashati ni kufanya tabia yako iwe ya kitanashati.
Make your character smart. Na nisikilize, watu hawakuheshimu kwa sababu ya umri.
Tengeneza tabia yako iwe ya kitanashati. The people not respect you because of your age.
Watu watakuheshimu kwa sababu ya tabia ulionayo.
People will respect you because of your character.
Usije ukasahau hii.
Don't forget about this.
Kuna wazee ambao wanaheshimiwa kwa mvi,
There are old people are respected by their gray hair, but surely they are not worthy to be worshipped, to be respected, because
lakini kwa kweli hawastahili kuheshimiwa. Do you know why? Kwa sababu ni babu mzima lakini analala na vibinti.
yes, he's a grandfather, but he's sleeping with young ladies.
This is a sign.
Hiyo ni ishara.
Na saa zingine watu kama huo wanang'ang'ana, ukishaanza kuona unasema, nataka heshima yangu hapa, nataka heshima yangu hapa, nitunzieni heshima yangu.
And such people want to keep their respect.
Shida sio unaowadai heshima, shida ni wewe, namna umejiweka imewalazimisha wasikuheshimu.
The problem to the people from whom you claim respect, you are the problem. How you force people not to respect you.
Because respect created, heshima haiombwi.
Respect is not asked for.
Nisikilize, ukisema mtu amekuvunjia heshima ama umemvunjia heshima, there is something there you need to understand.
If someone has broken your respect or someone been broken his respect, kuna kitu unapaswa kufahamu.
Either you are involved
Au wewe unahusika
or he is involved.
or someone else is involved.
Nguvu za ujanani ayayayaya zimefungamanishwa na tabia ulizonazo.
The power of the youth is connected with your own character.
Angalia kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego.
Look at Daniel, Meshach, and Abednego.
Anasema hakuna watu hapa wenye elimu, wenye ujuzi, wenye maarifa, wanatafutwa kina Daniel waliokuwa na ubobezi wa tabia fulani fulani, sio walizoamka nazo, walizozaliwa nazo, walizozitengeneza wenyewe.
They said, no one here with education, with the knowledge, with understanding, they were sought Daniel. People were very versed with certain character, not character born, the character they created on their own.
Kuna saa taifa litatafuta watu waaminifu.
There are times the nation looks such people.
Usije ukasahau kilichomshusha Vashti
Don't forget, what took down Vashti is not creating character.
ni kutokutengeneza tabia. Na tabia ni kama ngozi, ni kama ngozi.
And character is like skin. Like a skin.
Unaweza ukaificha hadi ukaolewa, lakini itaua ndoa.
You can hide it until you're married, but you'll kill the marriage.
Tabia ni kama ngozi.
Character is like your skin.
Unaweza ukaificha mpaka ukapakwa mafuta kuwa mchungaji,
You can hide it. Then you're anointed to become a pastor.
lakini itakuaibisha siku moja.
But that one day is going to shame you.
So it is very important for you
So ni jambo la muhimu kwako
to deal with your character.
kushughulikia tabia yako.
Biblia inasema pasipo maono
The Bible says, without vision,
watu hushindwa kujizuia.
people fail to resist.
Tafsiri yake ni nini?
What it means,
Watu hushindwa kutengeneza tabia.
people fail to build their characters.
Yusufu anasema chagueni mtu.
Joseph says, find a person.
Anasema tupate wapi tena
They say, where else can you get such a person?
mtu kama huyu ambaye roho anakaa ndani yake?
That the Spirit dwelleth inside of him.
Wewe na hakika Yusufu alipokuwa anasema namna ile alijua kabisa hakuna mwenye hii neema.
Be sure when they are saying like that, he knew there was no one that good.
You can cultivate your own grace.
Unaweza ukatengeneza neema yako mwenyewe.
I am telling you. Sio sifa. Sio sifa kudate na
It's not that much to date with everyone around. That's not good.
kila mtu anakuchumbia.
Everyone come to date you
Utafikiri umekuwa majaribio ya sola.
as if you are the test ground.
Kila mtu unamchumbia. Ukishaona mwanaume anachumbia chumbia kila mtu, jua huyo ana matatizo.
You go to everyone. You see a man approaching every lady, know that one is a problem.
Hata kama ni kijana, jua umekutana na mzimu wa kwao.
Even if that's a young man, know that you have come across the ancestral spirits.
Kama ni binti, wewe jua umekutana na mzimu wa kwao.
If it's a lady, know you have come across the ancestral spirits.
Yaani wewe unachumbiwa na kila mtu
You are being approached by anyone and you don't go nowhere.
na hamfiki popote. Mahusiano yote.
All the relationship.
That is not a character.
Hiyo sio tabia, na sio tabia njema.
And it is not a good character. Create your character that can make you unique.
Tengeneza tabia yako ambayo itakutofautisha.
Na watu wakaangalia wakasema,
And people look at you and say,
we don't see if there is anyone like this lady. We don't see.
hatuoni hata mmoja aliyekuwa kama mwanamke huyu.
Yeah. Waangalie kina Daniel utaelewa.
Look at Daniel, you understand.
Walijitengenezea tabia.
They created their own character.
Wakasema hatutakula nyama za mfalme.
They said, we won't eat the food of the palace.
We have our unique food.
Sisi tuna chakula chetu cha pekee.
Tutakula dengu tu, lakini tutakuwa bora kuliko wao.
We'll only eat lentils, but shall be better than them.
Tutakula mtama, lakini tutakuwa bora kuliko wao.
We shall eat millet. We shall be best of all.
Na maandiko yanasema wao walikuja kuonekana ni bora kuliko wale wengine.
And the Bible says they were found better than all others.
Mwenye sikio na asikie.
He who has ears, let them hear.
Namaliza kwa kusema hivi. If you need your power to be activated,
Kama ukitaka nguvu zako ziuishwe, the powers of your youth,
nguvu za ujana wako, you must boost it through Holy Spirit.
lazima uishe kupitia Roho Mtakatifu.
Boost Holy Spirit, yani changanya kijana na Roho Mtakatifu ni mapinduzi.
Uishe Roho Mtakatifu. Mix together youth and Holy Spirit, that is enough revolution.
We niangalie mimi nitakwambia.
Look at me, I'll tell you.
Niangalie mimi nitakwambia.
Look at me, I'll tell you.
Nisikilize. Kijana akajazwa Roho Mtakatifu.
The young man
I'm talking about genuine Holy Spirit.
was filled by Holy Spirit.
Ni mapinduzi.
That is revolution.
Na ndio maana maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
That's what the Bible says, remember your God in the days of your youth.
Oh my God. Mimi kuna kipindi ambacho Mungu aliniambia nifunge siku 110.
There was a time God asked me to fast 110 days.
I fasted 100 days.
Nikafunga siku 100.
Siku mbili kavu, nakunywa siku mbili, siku tatu.
And 2 days dry.
Ilifika mahali meno yangu hadi leo nina matatizo ya meno. Meno yangu yalikufa.
It came a point my teeth Had problems.
Kifika mahali nilikuwa nikihubiri mpaka nigeuze shingo, nisema Bwana asifiwe, nageuka naona shingo zote zimegoma.
It came a point even my neck was sick.
I remain skeleton.
Nikabaki ni mbavu tupu.
But at that time Jesus appeared to me and make a covenant.
Lakini muda ule Yesu alinitokea na akatengeneza agano.
Nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo. Na namaliza ule mkutano, namaliza hayo maombi, mchungaji wangu kanisani akasema naandaa semina. You can imagine.
And when I finished that, my pastor said, prepare a seminar.
Mchungaji anaandaa semina kwa ajili ya kijana wa kanisa.
So the pastor prepared a seminar for the young man of the church.
Ile kanisa lilikuwa la mabati.
That church had the iron sheet.
Nikasimama siku ya kwanza, kesho mabati yalifumuliwa.
I stood the first day. The next, all those things were taken out.
Hapana mtu aliyekuwa anaweza kukaa papatoshi.
No one could be contained inside.
Nataka nikuonyeshe bomu linalopolipuka kijana akijazwa Roho Mtakatifu.
I want to show you when the bomb explodes, when a youth is filled with the Holy Spirit.
Nataka nikuonyeshe alama zitakazomdhibitisha kijana aliyejazwa Roho Mtakatifu.
I want to show you signs that will confirm a youth full of Holy Spirit.
Number one is total transformation.
Jambo la kwanza, mabadiliko kamili.
Total transformation.
Mabadiliko kamili.
Kijana akijazwa Roho Mtakatifu anabadilika moja kwa moja.
When a youth has the Holy Spirit, it changed right away.
Kama alikuwa wazinaa hawi wazinaa tena.
If it was a fornicator, then it stopped.
Kama alikuwa mwizi si mwizi tena.
If it was a thief, no longer a thief.
Kama alikuwa tapeli si tapeli tena.
If it was a scammer, no longer a scammer.
Nisikilizeni nyinyi watoto wa Mungu, nataka nikupe siri iliyonifikisha hapa kwa umri huu iliyonifikisha hapa.
By this age, I want to give a secret which brought me here.
Total transformation.
Mabadiliko kamili.
When a young man is filled by the Holy Spirit.
Wakati kijana anapojazwa na Roho Mtakatifu.
Hivi nani Patrick yupo? Patrick Idiati, njoo bwana. Hivi wewe tulikutana wapi? Huyu jamaa ndo nilikutana naye nafikiri si Mtusime. Njoo. Tulikutana wapi?
Tusime.
Hebu toa ushuhuda wa kipindi kile. Nilikuweje? And what happened?
Bwana asifiwe. Haleluya.
Usitetemeke, acha ukaa namna hii kama paroko, relax.
Yeah, kipindi alivyokuja chuo, amini shuleni tusime, alikuwa ana mwili mdogo mdogo, mwembamba mwembamba, alafu alikuwa ana ndevu yake moja imekuja mpaka huko. Lakini he was very powerful kwa kweli. That's the only testimony ambayo naweza, he was very powerful. Watu ambao nimemaliza nao tusime wanachokumbukaga yule mtumishi ambaye ana moto moto, hawajagi ibadani, lakini yule mtumishi ambaye ana moto moto ndo anamuitaga hivyo mpaka leo.
Mpaka leo. Do you know the secret of that? I have to tell you the secret.
Unajua siri ya jambo hilo? Nataka nikwambie siri.
Kijana akijazwa Roho Mtakatifu.
The youth, when the youth is filled with the Holy Spirit,
Nyewe wengi hapo bado hamna Roho Mtakatifu. Mnarembua hivyo. Leo nataka nikufikishe mahali ujiulize maswali. Do I really have Holy Spirit?
I want to come to a point to ask yourself kama una Roho Mtakatifu kweli.
Asante. When the Spirit of God come upon me,
Wakati Roho wa Mungu akikujia,
come upon me.
when the Holy Spirit came upon me, aliponijia mimi,
Naona umelala huku na tafsiri. Roho Mtakatifu aliponijia,
when the Holy Spirit came upon me,
na sio kwamba ameondoka, bado yuko juu yangu, na ndio maana unaona hizi kazi zinaenda.
not that is left is still upon me.
All of these things you see around, it is a product of the Holy Spirit who is upon me.
Haya mambo yote unayoona ni matokeo ya Roho Mtakatifu alipokuwa juu yangu.
Number one was total transformation.
Jambo la kwanza, mabadiliko kamili.
Kila kitu namaanisha transformation ya kiroho na ya kimwili.
Mabadiliko spiritual and physical.
Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kabaki mchafu.
You can't have Holy Spirit and remain dirty.
Uogi unanuka, unahitaji viboko.
You don't take bath, you are smelling.
That is not the Holy Spirit.
Huyo sio Roho Mtakatifu.
Una tatizo fulani.
You have a problem somewhere.
Una Roho Mtakatifu huwezi kukaa smart.
You have Holy Spirit, you cannot keep yourself smart.
That is not the Holy Spirit.
Huyo sio Roho Mtakatifu.
I'm telling you, when the Holy Spirit come upon you, number one, you will experience a total transformation.
Wakati Roho Mtakatifu atakapokujilia wewe, utapata mabadiliko kiroho na kimwili kabisa.
Spiritual and physically, completely. Kuna vitu vitabadilika ndani yako automatically.
Things will change inside of you moja kwa moja.
Kuna tabia zitaondoka kwako automatically.
Characters will leave you moja kwa moja.
That is number one. Number two, the sign that you have a genuine Holy Spirit.
Jambo la pili, ishara kwamba una Roho Mtakatifu wa kweli.
Okay, hiyo number one, kumbuka. Mimi na maswali sana huyu Roho Mtakatifu tuliye naye sasa hivi. I'm telling you. Watu wanamaliza kunena kwa lugha wanaenda kuzini.
People finish speaking in tongues, they go to commit adultery.
Anamaliza kurukaruka hapa ametetemeka namna hii.
So after they are shaking here, manifesting here,
Anaendelea kwenda kuangalia picha chafu.
so they continue to go To watch pornography.
Wewe mcheki huyo Roho. Kwa sababu mimi sifa ya Roho Mtakatifu ninayemjua ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu.
The character of this Holy Spirit will testify the word about sin, righteousness, and judgment.
If your Holy Spirit is not concerned about your sinful life, that is a fake one.
Kama Roho wako Mtakatifu haishughulishi na dhambi zako, huyo Roho Mtakatifu ni batili.
He is not a genuine Holy Spirit.
Huyo sio Roho Mtakatifu halisi.
Number two, another sign of the genuine Holy Spirit.
Ya pili, alama nyingine ya Roho Mtakatifu halisi.
Should I say? Niseme au niishie hapo? Yaani wewe tafuta moja baada ya nyingine. Ukijikuta, mimi niwaambie tu bado hamna Roho Mtakatifu.
Let me just tell you, you don't have Holy Spirit yet.
Mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu darasa la 3, alama ya kwanza nilienda barabarani.
When I was filled with the Holy Spirit in Stand 3, the first sign, I ran to the street.
Hiyo ni ya kwanza, ile ya kwanza, ile ya kanisani, ile ya kuwekewa mikono katika jina la Yesu wapokee Roho Mtakatifu. Na kuhakikishia nilienda barabarani.
So I went in the street.
And the history is still there until today. We raise cripples in the roads.
Tukanyanyua viwete.
Huyo wakati huo bado hata sijajua kumtafuta Mungu.
That time I don't know how to seek God.
Wale wainjilisti wa kanisani walikuwa wanakuja kunichukua, tunaenda barabarani. Saa ya kuombea wagonjwa na viwete wananiwekea hapo, mimi ndo nawanyanyua.
The evangelist took me to the streets, the time to pray for people, I was the one.
Hapo sina akili bado binafsi ya kumtafuta Mungu.
That time I had no mind personally to seek God.
Nilipokuja kuwa na akili ya kumtafuta Mungu ndo haya matokeo unayoyaona.
When I had my own mind, these are the results you can see.
Sign number 2, that you have a genuine Holy Spirit.
Ishara namba 2, kwamba una Roho Mtakatifu kweli.
My God, you become overcomer.
Unakuwa mshindi.
Kuna maeneo umeshindwa.
Are there any areas that you have failed?
Check your intimacy with the Holy Spirit. Here I can testify, but if you have genuine Holy Spirit, hello, you become overcomer.
Kama una Roho Mtakatifu, unakuwa mshindi.
Na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu.
And this is the victory have on the world. And this is our faith.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
All things through him who gives me strength.
Nisikilize, Mungu huyu mimi ninayemtumikia na Roho Mtakatifu aliye juu yangu ni alama ya ushindi katika kila neno.
This God I serve and Holy Spirit upon me is a mark of victory. Victory in every word.
I can testify namna ambavyo Roho Mtakatifu alinisaidia kushinda masomo. I can tell you.
Naweza kueleza namna gani Roho Mtakatifu helped me overcome the study.
Niliwahi kuwapa ushuhuda siku moja nilipangwa kwenda kuhubiri Mugeza,
I was one time assigned to go to preach
Bukoba, safari ya siku mbili.
in Bukoba. 2-day journey.
Nimelala nikapitiliza, nashtuka saa 12 na dakika 30.
I slept.
Nashtuka namna hii naona nimeshaachwa.
I woke up, I found I was left.
Nauli yenyewe ya kwenda Bukoba nimekopa.
I took a loan to get the bus fare to Bukoba.
Nashtuka namna hii naanza kuruka na bahati nzuri kwa nimeshapaki vitu vyangu.
So I woke up, I packed my things.
Ile nataka kutoka mlangoni, nasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
I want to go out. The voice of Holy Spirit, yesterday, a person gave you a pamphlet.
Jana kuna mtu alikupa pamphlet. Na lile pamphlet hakikisha unaondoka nalo.
Make sure you live with the pamphlet.
Aliyenipa pamphlet alinipa akicheka cheka tu.
The one who gave me it, he gave me just laughing.
Daniel, wewe ndo unaona first year mnavyoitwa, wewe ni nini? Chukua hilo litakusaidia kwenye masomo yako mbele ya safari.
So I was giving it.
Akanitupia hapo.
He said, okay.
Mimi nikalichukua, nikaliweka chini ya drawer.
So he said,
Ile natoka tu mlangoni namna hii nakasikia sauti inaniambia rudi kalichukua ile pamphlet.
the voice told me, go back and pick the file.
I obey the voice of the Holy Spirit. Nikarudi nikalichukua nikaliweka hapa.
So I went back and took that with me.
Nikamkuta bodaboda nikamwambia sikiliza mzee.
I met one brother boy and said, listen, I'm late for the bus.
Hapa nimechelewa gari. Nipeleke nitakupa hela yoyote.
Take me, I will pay you.
Nilisahau mfukoni na 2000 tu.
I forgot in my pocket I have only 2,000 shillings.
Nikapanda.
So I bought it.
Pikipiki imefika pale Ubungo Mataa.
The bike will reach at Ubungo, Mata.
Ndo akili inarudi, akikwambia 10,000 utamjibuje?
The mind asked me, if he tells you 10,000, what will you tell him?
Maana nina 2000 mfukoni. Nikasema Roho Mtakatifu nisaidie.
I said, Holy Spirit, help me.
Tulipofika Ubungo gari limeshaondoka.
When you reach there, the bus has left.
Tukaanza kuikimbiza hiyo gari, tukaikamata kibanda cha mkaa.
We started now chasing. We found it at Kibanda cha Mkaa.
Mimi sijui kama mnanisikiliza. Tulipofika kibanda cha mkaa pale, naingia kwenye ile basi, namuuliza dereva wa bodaboda, nikulipe shilingi ngapi?
When we came there,
Ananiambia nipe buku.
so when I reached there, I asked the boda boda, how much? He says, 1,000.
Mimi mwenyewe nilishtuka kama ulivyoshtuka.
I was shocked as you do.
Nikatoa 2000 yote nikampa, nikamwambia na hiyo ingine nenda nayo itakusaidia.
I gave 2,000 and I gave it to him. I said, keep it.
Nikaenda Mgeza nikiwa sina
So I went to Mugeza not having any money.
fedha yoyote. Huduma ya kwanza nilifanya Mgeza ilikuwa ni kongamano la Pasaka.
The first ministry at Mugeza was the Christian Crusade.
Kasfeta Tayomi.
It was the Easter Crusade Kapseret Yomi.
When the power of God come down, asilimia kubwa ya vijana waliokuwa kwenye ile kongamano mpaka leo ni wachungaji.
When nguvu ya Mungu iliposhuka, large percent of those people who were there are now pastors.
What kind of genuine power?
Ni nguvu halisi kiasi gani?
Ninazo shuhuda zingine Instagram hapa, wengine wanifuatilia mpaka they are pastors for what they saw that night.
Kuna wengine mapasta kabisa wanashuhudia kwa kile ambacho walikiona siku ile.
Kile kitu Mungu alifanya pale
That which God did there,
ilikuwa ni historia hadi na mimi leo nagundua Mungu alifanya.
it was history even today, what God did.
Nikaondoka nani pale Bukoba nikaelekea Nyankumbu Geita.
So I left to go to Geita.
Usiku nikiwa nimelala nikasikia sauti inaniambia amka, chukua ile pamphlet, chukua, tafuta ukurasa namba fulani na namba fulani, hakikisha hiyo michoro yote umeisoma na umeelewa.
At night, the voice told to me, wake up, take that pamphlet. Find pages so and so, make sure you understand all the drawings.
Na kuonyesha namna kuwa na Roho Mtakatifu ni overcomer.
I show you,
Kama haushindi kuna shida mahali.
if you cannot prevail, there's a problem somewhere.
Ewe. Nikasoma, halafu nikasikia sauti inaniambia ingia kwenye magrupu ya chuo.
So I read, the voice taught me, get in the groups of college.
Naingia kwenye magrupu namna hii, naona testi imetangazwa.
I got in the group and I saw the announcement for tests.
Wamesema testi hii ni mapema sana, baada tu ya Pasaka kila mtu awepo.
They said, this test is early after Easter.
Nikipiga hesabu kutoka pale nilipo mpaka niwahi chuoni kwenye hiyo test.
So I calculate from where I was to college to that test.
Kwenye hiyo test nikipiga hesabu kwenye hiyo test lazima siku mbili.
If I calculated it, test, it has to be 2 days.
Nikaamua kufunga safari siku hiyo hiyo.
I started to travel on the same day.
Nafika chuo kikuu kwenye vimbweta vya Theater 1, nakuta wanafunzi wenzangu wako serious wanasoma.
I came to university at Mbweta. I found my colleagues were serious.
Nikawaangalia, nikamwambia Mungu ananiambia hivi mnavyosoma vitatoka.
I looked at them and said, God said these things will not come out.
Walinicheka mno.
They laughed at me.
Wakasema kisha wewe.
They said, you are mad.
Nikamwambia kwa mara ya kwanza mtihani huu utakuwa ni kuchora tu.
I said, for the first time, this test will be only drawing.
They laughed me. Wakanicheka sana.
Wakanicheka.
Wakasema leo mchungaji utaonyeshwa.
They said, today the pastor will be shown.
Utaonyeshwa dunia na ishi chuo sio cha kwako.
Will be shown about.
Do you know what happened?
Unajua kitokea nini?
Tumeingia kwenye chumba cha mtihani. Alafu bahati mbaya hivi unajua wewe ndio ulitusimamia huo mtihani.
We got in the test room and
Huyu hapa. Unajua kuna shuhuda zingine ni halisi huyu. Na hata hakuniona, uliniona?
so she was the invigilator.
Sikuona. Huyu. She was a doctor.
She was the invigilating.
Hizi shuhuda za Mungu Bwana huwa anazilinki namna hii. Ili hata kama unabisha, utabishia wapi?
These testimonies are linked like that. So that even if you argue against, how far?
Wapi?
How far?
Dada nisikilize. Kijana nisikilize, itakusaidia. Tukaingia kwenye ule mtihani. Wakagawa makaratasi, wakagawa na mimi nikakaa pale.
We got in the test. So I was there.
Do you know the test was very simple?
Test ilikuwa nyepesi.
Draw, ma, draw, nga, draw, n.
Chora ramani.
Do you remember?
Chora hiyo.
Ma, nga, eh. That was a test.
Ndio ilikuwa test hiyo.
Wanafunzi masuka brakatai. Wanafunzi wote walikuwa wanashangaa what was going on.
All the students were surprised. Nini kilikuwa inaendelea?
We don't have a genuine Holy Spirit, that's why we are defeated.
Hatuna Roho Mtakatifu halisi, ndio maana tunashindwa.
You are defeated in your studies because you don't have a genuine Holy Spirit.
Unashindwa masomo kwa sababu huna Roho Mtakatifu halisi.
You are defeated in your relationship because you don't have a genuine Holy Spirit.
Unashindwa katika mahusiano kwa sababu huna Roho Mtakatifu halisi.
You are defeated in some areas because you don't have a genuine Holy Spirit.
Unashindwa katika maeneo fulani fulani kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
I know if you have Holy Spirit, you are overcomer.
Hauna Roho Mtakatifu. Wewe unakuwa mshindi.
You are overcomer.
Unakuwa mshindi.
You are overcomer.
Unakuwa mshindi.
Hizo ni shuhuda chache. I can give you more than testimony how I pass because of Holy Spirit.
Nitakupa shule zingine kuonyesha namna gani nilifaulu kupitia Roho Mtakatifu.
Unaponiona kwa umri huu na mahali hapa nilipofika bila mvi, unaweza ukaniangalia na ukaona ni babu.
When you see me at this age and where I've arrived without gray hair, you can look at me, I'm not that grandpa, I'm not even 30 now.
I am not even certain. That is what I can shock you.
Unaweza kushangaza hapo.
But why I'm here right now, it is the impact of the Holy Spirit.
Lakini sasa ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
When the Spirit of God come upon you, one among of the results, you become overcomer.
Wakati Roho Mtakatifu amenijia, moja ya matokeo unakuwa mshindi.
Overcomer.
Unakuwa mshindi.
Umeshindwa nini?
What have you failed?
Check your Holy Spirit.
Angalia Roho Mtakatifu.
Umeshindwa nini?
What has you failed?
Umeshindwa maisha?
You failed the finances.
Umeshindwa uchumi? You need a genuine Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu halisi.
Okay. Number 3 and the last one.
Jambo la
And the last one.
na ya mwisho,
My God, if you have a genuine Holy Spirit,
kama una Roho Mtakatifu halisi, you become a revolutionary.
unakuwa mwana mapinduzi. Yes. Hey.
Basuprika bahatai. Wale waliopindua ulimwengu
Those who turned the world around, they have also come here.
wamefika huku nako. Hujapindua bado hapo kwenye chumba chenu.
You will not turn things in your room.
You don't have a genuine Holy Spirit.
Hauna Roho Mtakatifu halisi.
Mtu mwenye Roho Mtakatifu ni mwana mapinduzi.
A person with the Holy Spirit is a revolutionary.
Mwana mapinduzi.
A revolutionary.
Akiingia mahali ambapo Mungu hatajwi, lazima Mungu atatajwa.
When he enters a place where God is not mentioned, God must be mentioned.
Yes. Hamezwi na hali anayoikuta mahali, anaimeza hiyo hali.
It's not swallowed. It's not swallowed by situation, but it swallows the situation.
Unakuwa mwana mapinduzi.
Unakuwa mwana mapinduzi.
Wale waliopindua ulimwengu wamefika huku nako.
Those people turn the world round have also come here.
Na ndio maana ukikaa vibaya, watu wasiomjua Roho Mtakatifu vizuri wanaweza kukufukuza kanisani kwao, kwa sababu moto ulionao sio wa kawaida.
That's why when you are not careful, people who don't know Roho Mtakatifu, they can fire you because your fire is not usual.
Hawajanisikia kitu unasema. What kind of power you possess?
Una nguvu kiasi gani?
Hauimiliki na watu wasiomjua Mungu.
You are not, people don't know God cannot resist you.
Umepindua nini?
What have you turned round?
You become someone who make revolutions.
Unakuwa mtu ambaye unafanya mapinduzi.
Ukiingia kwenye kwaya kama hii, ghafla hali ya ile kwaya inabadilika.
When you get in a choir, you will impart anointing
Unaambukiza upako. Maana una genuine anointing kutoka kwa Roho Mtakatifu.
kwa sababu una upako wa kweli kutoka kwa from Holy Spirit.
Umepindua wapi?
Where have you turned round?
Ofisini vipi?
What about in the office?
Umepindua, umepinduliwa.
Have you overturned or you've been overturned?
Kwenye familia vipi?
In the family, have you overturned or you are?
Umepindua, umepinduliwa. Wale waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Saini ya kupindua ulimwengu hawakujipa, walipewa baada ya Roho Mtakatifu. And you shall receive power.
The sign to stand round the world, they did not receive it, but after they receive the power, you shall receive the power.
Mimi kuna dimension Mungu alinitumia mpaka wachungaji wangu wakasema hii sio nguvu ya Mungu.
There is a dimension even my pastors were used.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ukinikataa kwa hizi power unazopiga mimi sikushangai. Kwa sababu even bishops they say,
If you know me now with the power that I have, hata maaskofu wakasema hapana, hii sio nguvu ya Mungu.
this is not the power of God. Because they experience God, walifikiria Mungu ni wa kutembea naye miaka 10 ndio ufanikiwe.
So they thought of God of working with him 10 years for you to prosper.
But what I learned from God, kuna kiwango na dimension ukitaka kumjua na ukimfahamu, anajifunua kwako.
Lakini ambacho nimejifunza kwa Mungu, there is a level if you want to know him, he reveals himself to you.
Na Mungu akikupenda atakufunulia yeye ni nani.
And if God loves you, will reveal himself.
I'm here to challenge you.
Niko hapa kupa changamoto.
Are you sure you have Holy Spirit?
Una uhakika una Roho Mtakatifu?
That is my sign. That is my question.
Hiyo ndio swali langu.
Are you sure you have Holy Spirit?
Una uhakika una Roho Mtakatifu?
Are you sure?
Una uhakika?
Are you sure?
Una uhakika?
Umepindua wapi?
Where have you turned round?
Is there any transformation in your life?
Umebadilisha kitu gani katika maisha yako?
Are you overcomer?
Je, ni mshindi?
Au unashindwa vitu?
Or you fail things?
Tunashindwa masomo.
We fail studies.
Tunashindwa kila kitu.
We fail everything.
And you are still speaking tongues.
Bado tunanena kwa lugha.
That is not true.
Hiyo sio sawa.
Nataka uinue mikono yako.
Lift your hands.
I have just simple prayer point as I wind up.
Na ombi moja tu.
Inua mikono yako juu sana.
Lift your hands up.
Oh, my daddy, my daddy, your child is crying. Oh, my father, my father. Usianze kutafakari. Can you please pray? Your child is crying. Oh, my daddy, my daddy, oh,